Salama.
Ninafurahi.
Mheshimiwa, nafurahi na mimi kukutana na wewe.
Na mimi nimefurahi.
Nafikiri ni mara yangu ya kwanza.
Ndio.
Okay, tumekutana hapa Mlimani City katika uzinduzi wa filamu za msanii Duma.
Ndio.
Na wewe ni moja ya wasanii kwa upande wa maigizo ya vichekesho kama sikosei.
Ndio.
Sasa wewe unaichukulia picha gani ili swala la uzinduzi wa filamu kwa wasanii wakubwa na wasanii wengine baadhi naona ambao wanafanya series? Wewe kwako kama msanii wa vichekesho unaichukuliaje au unalionaje swala hili?
Kwanza nimefurahi, lakini pia ninampongeza sana. Nilipopata taarifa tu hapa kwa meneja wangu kwamba hapa leo wanazindua filamu, nikaona na mimi basi nije nijumuike kama endapo nitapata nafasi ya kuja huku kabla kule hawajaanza. Kwa hiyo kwanza ninampongeza sana, japokuwa bado sijaiona filamu yenyewe kwamba ipoje ipoje. Ninampongeza sana kwa kufanya hiyo kazi na ninaamini itakuwa nzuri. Watanzania waunge mkono, wanunue kazi, waendelee kusupport.
Okay. Kwako kama msanii wa sanaa ya maigizo ya kuchekesha, wewe kama msanii yani katika tasnia hiyo, na tunajua unamuiga mheshimiwa, unafanya vitu kama anavyofanya yeye, matarajio yako kwenye soko la filamu la Tanzania au watu wa Tanzania wategemee nini zaidi?
Ninachoweza kusema kwamba
Ndio.
pale wanaponipa kazi ndipo watakapoona zaidi kwamba siwezi nikawaangusha katika kazi yao.
Ndio. Ndio.
Ni hilo tu.
Okay. Na katika hizo filamu labda kama ukiwa unacheza, si umeshawahi kuigiza filamu sio?
Ndio, ndo nimeanza.
Je, na umeanza sasa hivi, ina maana ni mgeni katika issue ya filamu?
Ndio.
Okay. Ni nafasi gani ambayo unaigiza? Ni hivi kama mheshimiwa au unaweza kuigiza nafasi nyingine tofauti tofauti?
Inategemeana na filamu yenyewe inakuwa inahusu nini, na wakitaka nicheze kama mheshimiwa basi nitaicheza kama mheshimiwa, lakini inategemeana na story yenyewe inahusu nini. Lakini pia wakitaka nicheze kama Baraka Mwakipesile ninaicheza nikiwa kwenye uhalisia wangu wa kawaida.
Ndio.
Ndio.
Okay. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa, endelea kuenjoy tamasha.
Nashukuru sana Global TV, Mungu awabariki sana. Nimeona hata kazi zangu mkiposti posti huko. Karibuni Ikulu tunywe chai jamaa.
Sawa.
Haya, asante sana. Mungu awabariki sana. Kwanza nimefurahi sana. Ninachoweza kuambia Watanzania wachape kazi. Na hawa wanaojiita mabaharia hawa tayari nimeshawatafutia bwawa lile la Mwanza, waende wakaogelee pale, wachape kazi. Nilikuwa nikisisitiza kwamba hakuna kazi ngumu kama kuteua na kutengua. Aha. Asante sana Global.
Asante sana.
Mungu awabariki sana. Ninachoweza kusema kwa Makonda, nampongeza sana kwa kazi nzuri. Aendelee kufanya kazi.
Mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.